Tulipokuwa hatuna kituo cha afya, wamama walikuwa wanafia manyumbani kwa sababu ya umbali wa kituo cha afya.
Ulianza kutekelezwa mwezi Disemba 2022 na kukamilika mwezi Julai 2023 kwa mfumo wa Force Account. Mradi ulitembelewa na Mwenge wa Uhuru na kuwekewa jiwe la msingi tarehe 28 mwezi wa 6 2023. Lengo la mradi ni kusogeza huduma za afya karibu na wananchi wa Lemugur pamoja na wananchi wote wa maeneo ya karibu badala ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma hizo katika kijiji kingine, ikiwa ni utekelezaji wa sera ya afya ya kitaifa ya kila kijiji kuwa na zahanati. Gharama za mradi. Mpaka kukamilika mradi huu uligharimu kiasi cha shilingi milioni 94,720,982.14 kutoka mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF 3. Manufaa ya mradi. Zahanati hii imepunguzia wananchi adha ya kutembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 7 hadi 10 kufuata huduma za afya. Pia jamii imejengewa uwezo wa kusimamia miradi ya maendeleo na kutoa fursa ya ajira. Shukrani. Tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha kwa mradi huu wa ujenzi wa zahanati. Hitimisho. Kwa heshima na taazima, tunakukaribisha utembelee na kuzindua mradi wa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Lemugur. Imesomwa na Modesti Marmo Cosmas, mganga mfawizi.
Walio wengi katika maeneo haya. Wenzetu hawa wa TASAF ambao leo hii wanawasimamia zile kaya maskini ambazo kwa kweli Mheshimiwa Rais kupitia TASAF amefanya mengi mazuri na mengi makubwa ndani ya Tanzania hii. Leo hii ukizungumzia TASAF, ukizungumzia maendeleo ambayo wamefanya na taasisi hiyo, kwa kweli ni mengi na huwezi kuyajua kwa idadi, kwa sababu wamekuwa wakiwafikia wananchi, kwa kwenda kutatua changamoto na sio kwenda kuwapa stori ama kuwapa hadithi. Kiukweli kupitia TASAF yetu hii mambo mengi na makubwa na mazuri yameshafanyika katika ngazi mbalimbali. Mimi ombi langu niendelee kuwaomba ndugu wananchi waendelee kufanya wajibu wao wa kuhakikisha wanaitumikia serikali hii na wanatekeleza yale yote serikali ambayo wanahitaji katika maeneo mbalimbali. Imani yangu leo hii kupitia Mwenge wa Uhuru tutaenda kufanya mengi na makubwa na mazuri katika nyanja mbalimbali. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi, tuendelee kuunga mkono jitihada za serikali, kwa sababu leo hii tunavyoona majengo haya, ikiwemo miundombinu ya afya, ikiwemo miundombinu ya elimu, ikiwemo miundombinu ya barabara, kwa kweli Mheshimiwa Rais amezingatia mahitaji ya wananchi walio wengi. Leo hii ndani ya vijiji vyetu huko tumekuwa tukipata huduma mbalimbali. Zahanati hii ambayo munaiona haina utofauti na hospitali iliyoko makao makuu ya wilaya, kwa sababu kule vyumba vyake vinakuwa ni vikubwa kwa sababu ya mwingiliano wa wananchi walio wengi. Lakini hapa zahanati hii ukiangalia humu ndani muna huduma zote ambazo mwananchi anaweza kuja kuzipata na kutatua changamoto yake. Kwa sababu jambo la kufurahisha kwamba mpaka mna huduma ya kujifungulia humu ndani, naomba jipigieni makofi mengi sana. Mwenge wa Uhuru oye! Na hii ndiyo huduma ambayo kwa kweli inawapa changamoto kubwa akina mama zetu, kwa sababu wanapofikia hatua ya kutaka kujifungua, kwa kweli kwenda masafa ya mbali inakuwa ni changamoto. Pengine mtu anahitaji huduma hiyo isiyopungua muda wa saa 8 za usiku. Sasa unakuta hospitali kuifata kwa kweli ambayo inaweza kutoa huduma ya kujifungulia, kwa kweli inakuwa iko masafa ya mbali. Lakini Mheshimiwa Rais kupitia viongozi wa serikali ya wilaya kwa kweli wamezingatia hayo kwenye zahanati hii. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wananchi mliopo hapa, Kwamba sisi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, ambao sisi tumekuja leo kujionea mradi huu, lakini pia muda sio mrefu kwenda kuuzindua mradi huu. Kwa kweli mimi nawahakikishia huduma ambazo zitatolewa hapa zitakuwa ni huduma zenye usalama na amani kwenu nyinyi wananchi. Lakini pia jambo jingine, niendelee kuwaomba muje hapa kwa kupata huduma ya afya. Isiwe unakuja hapa kwa kufuata jenginelo ya kuja kumgombanisha daktari na wananchi, kumgombanisha daktari na daktari mwenzake. Niwaombe sana ndugu wananchi, madaktari wetu hawa wana taaluma ya kutosha, wana elimu ya kutosha, wana uwezo wa kutosha na uweledi juu ya kazi ambayo umetakiwa kuifanya ndani ya zahanati hii. Imani yangu kupitia daktari zamana wa wilaya hii, na yeye ataendelea kuwasimamia madaktari wake kama ambavyo wajibu na uhalisia unavyomhitaji kuwasimamia madaktari wetu. Na sisi kupitia
Uhuru safi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Maendeleo safi. Entasupai enkaji e Maa. Anyoriki ajo ang' atabawua. Ore naa taata tenkaiter nikiliki Enkai ashe amu itabawua yiok Lemgur tenkae kata. Naa kore kietuo Lemgur leo tumekuja na mwenge wetu wa uhuru. Naa kore ile mwenge le uhuru na imeleta matumaini, upendo na heshima. Na kore kietuo ele mwenge le uhuru enewueji na tumekuja kuzindua ena sipitali nidolta tenewueji ambaye ni kituo cha afya cha Lemgur. Kwa kweli haya ni maendeleo makubwa sana ambayo mama yetu kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kwetu sisi. Na hii yote inadhihirisha viongozi waliopo katika enakata Lemgur ajo wamefanya kazi kuanzia udiwani nilo bunge mpaka tabaiki naa inyo rais amu lolo.
Joel Siara Wanga, natokea kitongoji cha Enkarete, kijiji cha Lemgur. Kuhusiana na huu mradi, kweli tunashukuru maana imetusaidia, maana huduma hospitali ilikuwa mbali kutoka hapa hadi sehemu ya kupatia huduma. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine imetusaidia sisi kama wananchi. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali yetu ya awamu ya sita na viongozi wake wote kwa ujumla. Hapa wajenge nyumba za daktari, maana sasa muda wanaotoka, changamoto ni hiyo sasa, muda wanaotoka ni saa 8, saa 9. Maana yake sasa ukipata mgonjwa usiku ni changamoto tena, utaenda mbali ile ile. Kwa hiyo ni nyumba za madaktari hapa, serikali tusaidie kujenga hapa.
Kwa jina langu naitwa Namnyaki Lembris, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kijiji cha Lemgur. Mimi nina miaka 7, hii mwaka wa 8 nikiwa ninasimamia huduma ya jamii kwa ajili ya ushauri na namna ya afya ya uzazi, mama na mtoto. Tunashukuru kwa siku hii ya leo kwa jinsi Mwenge umekuja kuzindua jengo hili la zahanati yetu ya kijiji cha Lemgur, na tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu kwa kuona kwamba ni vyema kila kijiji kipate huduma, kwa sababu mwanzo tulipokuwa hatuna kituo cha afya, wamama walikuwa wanafia manyumbani kwa sababu ya umbali wa kituo cha afya. Na kwa sasa hivi tunashukuru kwa sababu hawatajifungulia tena nyumbani kwa sababu zahanati imekuwa karibu. Kwa hiyo watajifungulia zahanati yetu ya afya. Tunashukuru sana wamama kwa ujio wenu ambayo tumekuja kupokea huu mwenge, kwa sababu tumefurahi wote kwa ujumla, nikiwa pamoja na wao mhudumu wao wa afya ngazi ya jamii, na tunapokea kwa shangwe kubwa na vigelegele. Mungu awabariki. Na mwaka huu tunatarajia tena ya kwamba Rais wetu Samia Suluhu atarudia mitano tena ili apate kutusaidia wamama walio katika hali ya chini.